Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya issue ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha Zari the Boss Lady na Mange Kimambi, huku Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake ambaye watu wengi wanapenda kumuita Firstborn. Mange Kimambi ameposti matukio mbalimbali ya Zari the Boss Lady ambayo ameyafanya hivi karibuni tu baada ya Diamond Platnumz kwenda Saudi. Mange Kimambi amekuja na kumkalia kooni Zari the Boss Lady na kuandika ujumbe huu hapa ambao unasema hivi: Bituska hapo anajiona na miaka 20, eh? Bituska hapo anajiona ana miaka 20 na huyu Firstborn kazi anayo kubeba hilo furushi, akaweka emoji za kucheka. Pia Diamond akienda anafichwa kwa pani, akiondoka ndio unamuona anapostiwa, na itakuwa hapa anajibiwa Diamond, maana wamewekwa kikangoni, airudishe familia ila kagoma, akaweka emoji za kucheka. Ndio kwanza kapiga picha kaposti yupo na Zuchu, ndio maana Bituska kaanza kuangaika. Ndio maana Bituska kaanza kuangaika. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi. Hebu tuangalie hizo video ambazo Mange Kimambi ameziposti na kuziandikia ujumbe huo. Tukirejea tutasoma komenti za watu wamesema nini. Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, lakini kama huyu hapa alikuja akasema hivi: Tanzania ifike mahali tuwe tunalaumu makampuni pa watu balozi wenye kuweza kuharibu jamii. Hivi kweli limama hili la kulea mtoto anawazalilisha sana watoto wa marehemu? Akaweka emoji za kuchukizwa na kitendo hicho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anajikuta ni Nicole mwenyewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, da, mama mwenye watoto hapaswi kufanya haya mambo jamani, haya mambo ni kwa matenange tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jamani ka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwenyewe jamani aibu naona mimi mwenyewe, jamani aibu naona mimi. Lakini huyu alikuja akasema hivi, huyu si ndo aliwaambia watoto baba yenu ana mwanamke na watoto wengine huko, alafu yeye akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu mama hafai hata kuwa balozi wa brandi yoyote, huyu mama hafai hata kuwa balozi wa brandi yoyote, so stupid, na hana hata hazi tena, mpuuzi huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Bituska nahisi anasumbuliwa na ugonjwa wa akili. Bituska nahisi anasumbuliwa na ugonjwa wa akili. Mtu mzima mwenye afya ya akili timamu hawezi kufanya upumbavu wa namna hii hadharani. Lakini huyu hapa naye alikuja akasema hivi, hivi mnafikiri mwenda wazimu lazima atoe nguo au akimbie mitaani? Hivi mnafikiria mwenda wazimu lazima atoe nguo au akimbie barabarani? This one is mental. Lakini huyu hapa da sema nini, watu wanaenjoy aisee. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anayerekodi hapo ni Tifa he, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zari nampenda sana, ila kwa haya mambo alipaswa afanye kwa heshima sana. Kujificha watoto wake wakubwa, hasa watoto wa kiume ni aibu aisee. Lakini huyu hapa naye alikuja akasema hivi, hasa ndo nini? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.